Kuwa makini maeneo hatarishi kwa ajili ya kuelekea ile wiki yetu ya Nenda kwa Usalama Barabarani.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, nafikiri tukianzia hapo itakuwa jambo jema.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ilivyo ada yetu, kutoa elimu ya usalama barabarani ni jukumu letu, lakini pia kulingana na muda ambao tuko nao sasa hivi, tunaelekea katika maadhimisho salama.
Mm.
Na tunaposema wiki ya nenda kwa usalama ni kuhakikisha ule usalama kweli unatimizwa na unafuatwa.
Unazingatiwa. Sawa sawa.
Hatuwezi kwenda kwa mtu mmoja mmoja kumpa elimu kwamba nini anapaswa kufanya yeye kama mmiliki wa chombo na labda nini anapaswa kuzingatia, lakini kupitia vyombo vya habari basi tunaamini elimu inawafikia, na wale ambao muda hawana kidogo wa kukaa kwenye TV au kwenye redio, wale ndugu zangu wale wa bodaboda tunawafuata kule kule kwenye vijiwe vyao, lakini pia faini ipo, ila kabla hujamwadhibu mtu mpe elimu kwanza.
Mm. Mhm. Ndiyo, utakutana nazo. Ah, nifikiri utakutana na faini. Mm. Lazima muelimishe.
Ni sahihi.
Mhm.
Kwa hivyo tunategemea kufanya maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama tarehe 26 mwezi huu wa 8 huko jijini Dodoma.
Mhm. Okay.
Safari tunaenda katikati ya nchi,
Wow.
Mm.
tunasema makao makuu.
Makao makuu.
Kwa hiyo ni vyema wamiliki, madereva kujitokeza kwa wingi kuja kufanya maadhimisho hayo.
Mhm. Mhm.
Kama wewe ni dereva umeendesha gari mwaka mzima hujapata ajali wala hujaandikiwa faini.
Mm. Mm.
Wapo kina maendaenda mwaka mzima
Of course. Sipo
Mm.
hajaandikiwa faini.
kwenye rekodi.
Kwa hiyo unapaswa kuadhimisha wiki ya nenda kwa usalama kwa bashasha kabisa, kwa sababu wewe ni balozi wa madereva wengine.
Mhm. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tunapozungumzia mambo muhimu, mambo hatarishi ambayo dereva hapaswi kuyafanya na kuwa makini sana barabarani, tunamaanisha kitu kimoja.
Mambo hatarishi na kuwa makini sana. Mm.
Kwanza kabisa ni kufuata sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani.
Mm.
Tukisema sheria, huwezi kuwa makini kama hufuati sheria, kwa sababu barabara inazungumza, tulishawahi kuzungumza hiyo mada, inazungumza kwa kupitia vibao, alama na ishara.
Yeah. Ndiyo.
Mm.
Mhm.
Kwa umakini unaingia pia hata katika kufuata zile alama, ishara na michoro, na pia kuzingatia mambo muhimu kama tunavyosema mambo hatarishi, hata kusimama pale unaposimamishwa na askari,
Mm.
Okay.
Mm.
kusimama kwenye vivuko, ndo hizo zote alama, ishara na
Mm-mm.
Mhm.
michoro, kwenye taa na kadhalika. Pia kuenda na kusoma mazingira pamoja na hali ya hewa husika kwa kipindi hicho.
Sawa.
Mfano, huwezi kujua ni saa ngapi mvua inaweza ikanyesha. Tunaonaga mvua saa ingine,
Sawa sawa.
Inaanza tu.
yaani panakuwa shwari, lakini ghafla panafunga, mvua inanyesha.
Ghafla tu imenyesha
Mm.
Kwa pale wewe dereva, ndo tunarudi kwenye hii mada yetu, tunapaswa kuwa makini na kuzingatia kwamba sasa hivi niko katika hali ya hewa hii na ninapaswa kuongeza umakini zaidi.
Mm.
namna hii,
Sawa sawa.
Ndio
Na hii tulikuwa tunataka tufahamu, kuna kiporo kingine uliacha ni mwendo kasi katika maeneo ya makazi ya watu.
ya watu.
Eh.
Okay. Kwanza ndugu mtangazaji, ifahamike kwamba sheria, swala la speed ni takwa la kisheria.
Mm.
Kila anayeendesha anapaswa kuendesha kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni.
Mhm. Sawa sawa.
Na katika sheria yetu ya usalama barabarani, sheria mama ambayo inatubeba namba 30 sura ya 168 kifungu cha 59 kimezungumza kuhusu mwendo kasi. Ni wapi unapaswa kutembea spidi ngapi na wapi unapaswa kupunguza mwendo,
Mm.
mwendo kasi.
Mm.
hasa katika maeneo ya makazi. Hiyo yenyewe ipo kawaida kabisa na ni takwa la kisheria kwamba mtu anapoingia kwenye maeneo yoyote ya makazi anapaswa kutembea spidi 30.
Mm-mm. Na hii kwa mfano watu kama ambulance, spidi yake kwa mfano ambulance, unaona wale sidhani kama wana 30 wale.
Na
Au anaenda au anarudi, yani amepeleka mgonjwa akiwa anarudi, yeye mwendo ni kama ametumwa na Mungu.
nilikuwa naelekea huko huko maendaenda.
Mm-hmm. Sawa.
Katika sheria ya usalama barabarani inayozungumzia mwendokasi
Mm.
Mm.
imeainisha ni magari yepi yanapaswa kwenda mwendokasi, na sheria ina guide kabisa kwamba haya magari yanapaswa kwenda mwendokasi.
Mm.
Magari hayo ni magari ya dharura. Magari ya dharura ni yepi? Ambulance, gari ya polisi, sijui gari ya jeshi imebeba silaha, huwezi kusema zima
Mm. Mhm. Zima moto.
Mm.
moto, wanaenda kuzima moto sehemu fulani, na magari yote ya viongozi ambayo yana kibali na yako katika orodha ya watu wanaopaswa kutembea mwendo kasi na misafara na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaona tu kuna baadhi ya watu sometimes sasa hivi wameshakuwa kuna ile misafara bubu.
Mm.
Yeah, of course.
Mtu akiona foleni kubwa Amejiwekea
Ah, eh.
Kimulimuli chake anapiga
kimulimuli chake, anawasha,
Anaunga.
king'ola.
anaunga.
Mm.
Ile ni kosa kisheria. Kutembea mwendo kasi, kuna magari yaliyoainishwa kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ya viongozi, polisi na hayo mengine ambayo nimeyataja. Sio tu kwa sababu yani imewekwa kwamba ni fair, ni sheria inawaguide kufanya hivyo. Lakini pia mwendo kasi, magari ya mwendo kasi ambayo yale magari ya BRT yanaruhusiwa kutembea spidi, lakini katika maeneo ya vivuko na maeneo ya mkusanyiko wa watu wanapaswa kupunguza spidi.
Eh. Spidi.
Ala.
Hapa.
Lakini kimsingi ni magari ya mwendo kasi, lakini kwa nature ya Tanzania ilivyo,
Mm.
Ya community.
sio kama nchi za wenzetu.
Mm.
Sawa sawa.
Gari la mwendo kasi linatoka hapa mpaka labda Kibamba haijakutana hata na zebra moja, lakini hapa mita 100 zebra, mita 100 zebra.
Eh. Mm.
Kwa hiyo inabaki tu ile kwamba ni gari la mwendo kasi, lakini mwendo kasi endapo atakuwa yuko kwenye njia yake, ila lazima afuate sheria na asimame sehemu za vivuko.
Lazima afuate sheria na masharti.
Lakini pia nizungumzie, ujue kuna hili swala gari ndogo, wengi huwa wakikamata spidi wanasema wanajua spidi ni za mabasi tu au magari makubwa.
Eh. Eh, eh.
Kimsingi sheria inamtaka dereva yoyote anapokuwa maeneo ambayo sio ya makazi kuendesha kwa spidi 80 kushuka chini, yaani usizidi 80.
Mm.
Hata kama wewe gari ni private, aidha ni gari la mizigo au ni basi, zisizidi spidi 80 kwa maeneo ambayo sio ya makazi.
Usizidi. Mhm.
Na kwa maeneo ya makazi ni spidi 30 kushuka chini. Nikisema maeneo ya makazi ni yale maeneo ambayo let's say labda pengine huko mikoani kuna vile visenta, niseme hivyo, yaani
Eh. Eh.
Pamechangamka watu
Eh, sehemu pamechangamka.
pamechangamka, unaona kabisa hii sehemu hichi ni kijiji,
Eh, maanake lazima mtu aelewe makazi ni nini.
Of course.
makazi ni yepi. Maana mwingine ukimwambia makazi anaweza kafikiri ni Dar es Salaam tu,
Eh. Kwanza mi nilijua ni barabara za mitaani kule.
barabara za mitaani. Na la maeneo ya makazi ni yale maeneo ambayo unaona kabisa hapa pana stendi, it means hapa pana watu wanaishi na pana mkusanyiko wa watu.
Wengi.
Saa ingine unaweza usione ukaona watu ni wachache, lakini unaona nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua hapa pana stendi, lazima watu watakuwa patakuwa pana mkusanyiko wa watu.
Mhm.
Kwa hiyo pale unatakiwa utembee spidi 30, na maeneo hayo mara nyingi unapotoka tu hauendi mbali, unakutana na ni kibao cha 50.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana umemaliza maeneo ya makazi.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo unapokuwa sehemu ambayo sio ya makazi, spidi ni 80 kushuka chini. Katika sheria ya usalama barabarani kifungu nilichokitaja hakimruhusu dereva yoyote kuendesha spidi zaidi ya 80 kwenye nchi yetu.
Mm.
Sasa kuna maeneo hakuna watu, hakuna kivuko, hakuna mbuga ya wanyama, kwa mseleleko kamekaa namna hii.
Mm.
Mimi nikijiachia ni upepo tu na miti narudi nyuma, hakuna madhara.
Kabarabara kanashawishi.
Nikiweka 120 shida iko wapi? Na natakiwa kuwahi Kapiri Mposhi Zambia.
Wahi wewe kuwahi kwako hakuhusiani na kuvunja sheria, kwa sababu nchi inaendeshwa na sheria na katiba na kanuni na sheria inakutaka wewe kufata kile ambacho kipo.
Ni sheria na kanuni eh.
Mfano sheria inakutaka uendeshe 50.
Mm.
Kuwahi kwako hakukuruhusu kuvunja sheria tu kwa sababu unawahi.
Mm. Unawahi. Mm.
Si hakuna mtu sasa, niko mwenyewe mimi. Mimi mwenyewe, hata kama ikitokea lolote ni mimi mwenyewe.
Eh, utajibeba peke yako.
Kitu kimoja ufahamu, ndugu mtangazaji, gari ni la kwako
Sheria inasaidia.
Langu nimenunua kwa pesa yangu na limeandikwa 180 mwisho.
kwa pesa yako, lakini usalama wako ni jukumu la askari.
Hapo sasa ndio shughuli inapoanzia.
Hapa ndo tunapopishana hapa.
Haya, lakini kuna kitu kingine ambacho tamani tukifahamu kuhusiana na swala zima la madhara ya dereva kutozingatia mambo muhimu katika gari lake. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuzingatie katika kuelekea kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani.
Ni sahihi, nitalizungumzia hilo kwa ufupi. Nitamwachia hapa Kopa Godfrey azungumzie mambo muhimu ambayo anapaswa kuyafanya dereva kabla na baada ya safari.
Mm. Mhm.
Nizungumzie hili la madhara ya dereva kutozingatia mambo muhimu.
Aha.
Kwanza kabisa madhara yake ni madhara ya namba moja, niseme dereva kama hautazingatia sheria, taratibu na kanuni, lazima utapata ajali.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu madhara ya kwanza ya kutokuzingatia, mfano gari linapaswa kufanya service kila baada ya muda pale kilomita zinapoisha. Wewe hufanyi service, mwisho wa siku ile gari inakuja kukuharibikia, let's say labda uko safarini au katikati ya safari. Ukifanya service ina maana unaweka mfumo wa breki vizuri, Mfumo mzima wa gari unakuwa uko vizuri. Endapo hufanyi service au mara kwa mara huchunguzi gari lako kujua lina matatizo gani, ina maana tayari unakaribisha ubovu kwenye chombo chako.
Mm.
Ala.
Mwisho wa siku ule ubovu unaenda unaenda, mwisho wa siku unakuja kujitokeza madhara makubwa, wakati ambao wewe sasa hutegemei wala huzanii. Na madhara hayo, labda gari linaharibika katikati ya safari, unasababisha ajali, au gari linaharibika jiji letu la Dar es Salaam, zungumzia ile sehemu zenye miji mikubwa.
Mm.
Unakuta sehemu nyingi za miji mikubwa foleni, labda gari likiharibika kidogo tu foleni yake hutaiweza, ndugu mtangazaji.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo madhara yale ya kutokuzingatia tu yale mambo muhimu kwenye chombo chako, labda hujafanya service, labda hujatengeneza au hujafanya nini, unakuja kusababisha gari limeharibika katikati ya barabara, watu hawawezi kwenda mbele wala kurudi nyuma, unasababisha kero na kuwafanya watu wakachelewa kwenye majukumu yao kwa kitu
Mm.
Mm.
kidogo tu, wewe dereva kushindwa kuzingatia mambo muhimu.
Ukizingatia. Yes.
Hali kadhalika kuwa na mtungi wa fire extinguisher. Hiyo fire extinguisher ni muhimu sana wewe dereva kuzingatia kuwa nayo, kwa sababu magari ni chombo cha moto, ndio maana kimeitwa chombo cha moto.
Mm.
Mm.
Muda wowote kinaweza kutengeneza moto.
Moto. Okay, sure.
Kwa hiyo lazima wewe dereva au mmiliki wa chombo kuhakikisha gari lako lina mtungi wa fire, na pia mtungi huo unafanya kazi.
Hapo.
Kuna madereva wengi huwa wanaweka ile mitungi, ndugu mtangazaji, kama vile show.
Tunaogopa kukamatwa. Eh.
Askari anapomsimamisha akimtaka mtungi, anamuonyesha mtungi upo, lakini ile mitungi, ndugu mtangazaji, ina tarehe ya kufanyiwa service
Mhm. Haifanyi kazi.
Of course, of course.
na expire date.
Ah, sure.
Ndio. Kwa hiyo unapokuwa na moja ya kuzingatia mambo muhimu ni kuwa na ule mtungi pia ambao upo tayari muda wowote, kwa sababu gari ni chombo cha moto kama nilivyozungumza, moto unaweza ukatokea.
Eh.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuzingatia tu kufanya service ya mtungi wako,
Mm.
Mm.
gari ikawaka ukasababisha taharuki, au labda ukasababisha madhara makubwa ambayo wewe ungeweza kuyatatua kwa kuzima labda moto mdogo, kwa sababu kuna moto unavyoanza unaanza kidogo, lakini kama una mtungi unaweza ukazima haraka.
Ni kweli. Kuepuka. Mm. Ndiyo. Mhm.
Hali kadhalika kama pia anakuwa na ile triangle reflector.
Yeah.
Kile ni kidude kidogo sana ukibeba kwenye gari, lakini watu wengi wanakidharau, kina umuhimu
Mm.
Ni muhimu sana.
sana.
Mm.
Gari inaharibika popote, gari imeharibika sehemu inakona, tunaona ajali nyingi zinatokea bila kufata hivyo.
Sawa, sawa, sawa. Yes. Eh.
Pia jambo la mwisho kabisa nizungumzie ile first aid kit. First aid kit, ndugu mtangazaji, sio tu kwa magari ya abiria, sio kwa magari ya mizigo tu, kwa sababu anaenda Kongo, yeye lazima abebe awe na first aid
Hapo sasa ndo penye mtihani. Mm.
First aid kit.
kit kwamba lolote linaweza likatokea.
Mm.
Hata kwa wewe mwenyewe gari yako ndogo, tujifunze kuwa na first aid kit kwenye magari yetu, kwa sababu emergency inatokea popote.
Mm.
Umembeba mtu.
Mm.
Watanzania ni wakarimu sana.
Yeah.
Ana umetoka hapa sasa hivi unaenda Morogoro, umekutana na mtu njiani anakuambia mimi naenda lakini nauli yangu imepungukiwa, unambeba.
Naambia twende kampani tena.
Anafika njiani ghafla amekula huko wewe hukumuona, anaumwa tumbo.
Kata.
Unashindwa hata kumpa ile first aid kwamba nina Panadol hapa basi nimpe hata atulize maumivu.
Mm.
Kwa hiyo tunaona hayo ndio mambo muhimu ambayo dereva anapaswa kuzingatia ndani ya chombo chake ambayo hayataleta madhara.
Mm.